Mheshimiwa Edward Ole Lekaita, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na nipongeze serikali kwa majibu mazuri sana. Lakini hata hivyo kwa ajili ya kuweka record sawa, ni kituo cha Magungu, sio Magugu. Magugu ni kwa mwenyekiti pale. Na jina langu vile vile ni Kisau, sio Kisua. Kisua Kichaga ni kale kabeberu kadogo. Na nani. Lakini hata hivyo baada ya kusema hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa wananchi, na nipongeze wananchi wangu wa Kiteto, ni waungwana sana. Unajua wananchi kujenga vituo vya polisi sio jambo dogo sana. Kwa kuwa basi wananchi wa Kijungu na wao wamejenga kituo cha polisi na imefikia lenta, wametumia milioni 15 mpaka 20. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa nini msiweke pia budget hiyo, budget ya 24/25 pia ili kumalizia kama mlivyofanya kwa wenzao wa Magungu hapo? Lakini swala la pili, kwa kuwa aliyekuwa IGP 2014 na 15 alitoa ahadi ya kujenga kituo cha polisi kijiji cha Chekanao, na kwa kuwa mji mdogo wa Matui vile vile inahitaji kituo chenye hadhi ya polisi, ni lini Mheshimiwa Naibu Waziri utatembea Kiteto ili tukague vituo hivi vya polisi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niwapongeze wananchi wa jimbo la Kiteto kwa juhudi hizi wanazozifanya kwa ajili ya kuhakikisha uwepo wa usalama wa wananchi na mali zao kwa kujenga vituo vya polisi. Na nikushukuru mbunge kwa wito wako, na niko tayari baada ya bunge hili kuungana nawe kutembelea eneo lako la Kiteto. Kuhusu kata hii ambayo pia wameanza, ni ahadi yetu kwamba wananchi walioonyesha juhudi za kuanza tutawaunga mkono kwa kutenga fedha za maendeleo na fedha nyingine kutoka mfuko wa tuzo na tozo ili kukamilisha majengo hayo yaweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Na kuhusu ahadi ya IGP aliyopita, nitamkumbusha IGP aliyopo, madam ilikuwa ni ahadi ya jeshi la polisi, ili aweze kusaidiana wananchi hawa wa Chekanao kujenga kituo hicho kilichoahidiwa. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.